Msitu. Maana mimi huu msitu siufahamu. Wewe unafahamu?
Kuja, nadhani hii itatuongoza. Maana ametupa maelekezo kwenye hii.
Hii itatuongoza.
Itatuongoza.
Mwenyekiti, karibu mwenyekiti.
Asante mkuu.
Mwenyekiti, nilikupa jini mwenyekiti, ila jini ulitendei haki.
Ah, ndio mkuu.
Jini nalifungia ndani uliletei damu, ndio maana hilo jini linakutesa.
Ndio mkuu. Hivyo ilivyo.
Wewe unaonekana unataka uniharibie kazi kilingeni hapa.
Hapa ni kunisaidia mkuu wangu, nifanyeje? Nisaidie. Unisaidie, hali imekuwa mbaya kweli, imekuwa mbaya mbaya mbaya. Nisaidie mkuu. Niko chini ya miguu yako, nisaidie. Nisaidie, uko chini ya miguu yako.
Nimesema usiongee. Ndio. Nilikuwa naongea na ujinini huku. Sasa kinachohitajika hapa, Kijiji chenu kina ng'ombe nyingi sana.
Ndio mkuu.
Nataka ng'ombe 50. Huu muda huu nataka niingie porini huko nikakutafutie dawa. Nikishakutafutia hizo dawa, utatumia hizo dawa, zitakusaidia sana. Yule kigagula nilokupa kile kijini hakitakusumbua tena kuwaua wanakijiji. Nadhani unanielewa.
Je, naweza nikapunguza hata ng'ombe chache mkuu? Ah, basi mkuu. Najitahidi.
Ondoka!
Najitahidi. Najitahidi. Nakuelewa.
Nenda, nenda, nenda.
Nakuelewa. Kuelewa.
Zingatia masharti niliyokupa, uje na ng'ombe 50 kabla jua halijazama. Nenda, nenda, nenda mwenyekiti.
Ukiwa mganga raha sana. Yaani ukiamua unapotea tu.
Haya. Nilikuwa najua ujio wako. Nilijua utanipata. Sasa leo umeisha. Yaani kigabula nilichokitengeneza mimi mwenyewe unaniletea kibei. Unaiona hiyo?
Jini hili limenishinda tabia, nililiwekea nguvu zangu zote.
Nye.
Wewe ndio unayefanya kijiji tusiishi kwa amani eti?
Hapana.
Wewe ndio tunayekutafuta sana.
Wewe ndio mtu wa mwenyekiti afanye uhalifu kule kijijini eh?
Mimi ni mganga pekee, natibu watu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Huo mwisho wako. Huo mwisho wako.
Jina la Yesu. Ungua. Neema ya Mungu ni kubwa sana. Hawezi kushindwa na kiumbe kidogo kama hiki. Mungu kwa uwezo wake amemsambaratisha,
amemuunguza, amemteketeza kabisa, amemmaliza kabisa huyu, Yaani wewe unakwenda.
amemmaliza, amemmaliza kabisa. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Shindwa.
Shindwa.
Shindwa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Shindwa.
Majina naitwa Kefas Adam Ngao. Mimi nimecheza humu kwenye movie kama muitisha vikao vya kijiji, alafu pia nilikuwa na hapa kiongozi hapa.
Naitwa Faraja Ndenya ambaye ni mtu anaenda tofauti na mamlaka ya serikali ya kijiji, nikiwa na pamoja na mwenyekiti wangu hapa. Karibu. Explain yourself.
Naitwa Mwampatata Bodongu. Nilikuwa na mwenyekiti ambaye stendi haki za wananchi na pia nilikuwa ni mshirikina, ila sio mshirikina.
Asante. Nipo na hawa watu ni bala. Ushapotea ndugu yangu.
Nao kwa kupotea potea.
Ai igizi.
Bila shaka kazi kwako mwanangu, watambulishe, watambulishe, haina haja.
Hawa ni kweli hawa. Lakini kiuhalisia ni hawa ni maigizo. Wewe ndio bwana Benita, wengine ndio bwana Bizo.
Kazi yao nadhani mmeiona. Pia kuna kitu kipya kinakuja, msichoke kutusapoti. Sisi ni Watu Peace Film, tutaletea vitu vya design. Kuna kazi nyingine ishakuwa imetoka, ila soon tu mtaanza kuiona, ikiwepo na hii movie inaitwa Mauzauza. Nadhani kila kitu kimekaa sawa humo, mtazidi kuifuatilia na hakika mtaipenda. Asanteni sana.